Shalome, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza tena akaweza kunipa kibali siku ya leo niweze kuiona na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu ambaye ameweza kukupa kibali ukaweza kuifikia siku ya leo au kuifikia saa hii, mimi na wewe tungali hai. Sio ujanja tungetumia, sio elimu, sio filosofi, sio siasa au sio fedha tungeweza kuitumia ili tuweze kuifikia siku ya leo, tuweze kufika muda huu na saa hii tungali hai. Lakini kila mara ninaukumbusha tena, ninataka uelewe kwamba ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Hatujawazidi wale wengine ambao wamekwisha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio kwamba ametenda uovu kutuzidi, sio kwamba wenyewe au hawakupenda kuiona siku ya leo, hawakupenda kuifikia saa hii, au walichoka na ulimwenguni huu, walihitaji kuondoka mapema. Lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu ambao ungali hai, pamoja nami tuungane tuende kumwambia Mungu asante, na tukubali kubadilika, tukubali kukaribia utukufu wake, kiti chake cha enzi, tujiweke wazi mbele yake Mwenyezi Mungu. Karibuni twende usema asante mbele za Mwenyezi Mungu, na tukubali kuongozwa na Roho wake, Roho Mtakatifu. Bila yeye hatuwezi. Mimi peke yangu siwezi, na wewe peke yako hautaweza. Na ndio maana tunamtamani Roho wa Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti aliyo hai, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunafungua midomo yetu na kusema asante. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa fadhili zako. Tumeelewa kwamba leo tuko hai ni kwa neema yako, ni kwa fadhili yako, sio kwamba tumetumia ujanja wowote. Hakuna chochote tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo kwa akili zetu. Sio kwamba tumewazidi hao wengine ambao wamebadilisha majina yao, sio kwamba tulikuwa watakatifu au tulikuwa waadilifu kuwazidi, lakini tumefika muda huu na saa hii ni kwa fadhili, ni kwa neema tu. Basi tunajinyenyekesha mbele yako Bwana Yesu, chini ya kiti chako cha enzi, chini ya msalaba wako mtakatifu, na kusema uweze ulupeleleza. Ninakuja mimi peke yako kwa ubinafsi, ninasema peleleza moyo wangu tena nikague. Tazama, inawezekana nimeukosea, ili uweze kunifua na kunitakasa kama mfuaji afuavyo nguo. Siweze nkajificha mbele ya uso wako Baba. Ndio maana ninasema nipeleleze, ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ulimwenguni unatoa harufu ya dhambi. Na ndio maana angalia Bwana, katika wajibiko wangu au kwa hudumia watoto wako wa kiume na kike, angalia ambapo sikuweza kuwajibika kama vile ingenipasa niwajibike na kuwahudumia watoto wako, basi uweze kuniosha na kunitakasa. Tazama moyo wangu, usikubali mimi sifike hata siafa mbele ya utukufu wako. Sinakaribia kijito chako cha utakaso. Bwana, usiruhusu dhambi sikuwe na makao, isipate makao ndani ya nafsi yangu. Usiruhusu, mtakatifu wa watakatifu. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ndiyo unaozidi kulinda roho ya watoto wako. Wewe ndiyo unanilinda usiku na mchana, wewe ndiyo unaniepusha na uovu. Bila wewe siwezi, na ndio ninaisifu damu yako, ninaihimidi, ninaiabudu.
Nikubali basi niwalete watoto wako wa kiume na kike. Msikilizaji wangu anaojiweka chini, anaonyenyekea chini ya kiti chako cha enzi, anakaribia bomba ya utakaso, anaomba msamaha na toba. Yesu, ninakusihi usimwachilie kamwe, muguse, muoshe, msafishe moyo wake, mufanye kiumbe kipya. Ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yake asibadilike kuwa kelele mbele ya uso wako. Bwana, ungalie anaokuelekeza, umuoshe na umutakase, ili aweze kupata kibali kamili katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, tazama ninakuja mbele zako, ninapiga magoti. Niko mahali hapa sio kwa utukufu wangu, lakini ni kwa utukufu wa jina lako Baba. Na ndio maana ninakuomba nijaze maarifa na hekima, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Naomba nisipunguze neno lako wala nisiongeze. Naomba kifunge kinywa changu na ukifungue kwa wakati wako. Basi chukua nafasi ndani yangu, mimi nisikuwepo, lakini wewe ukuwepo ndani yangu, na ukafanye kazi unavyotaka. Roho wako akuwe kiongozi ndani yangu. Tanda neema juu yangu, achilia uwepo wako na wingu juu yangu, achilia Roho Mtakatifu akashuke kama njiwa. Bwana, ninakusihi, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo imletee faraja kamili. Neno la leo ije ukaa ndani yake, ikafanye makao ndani ya moyo wake, na ikaweza kuzaa matunda, na tena matunda ya kudumu. Nami ndipo nitakapojisifu, nitakapokuwa kwako, nitaposema nimefanya kazi na kazi yangu hakwenda bure. Nakusihi neno lako e Bwana likakae ndani yake na kubadili maisha yake. Basi nami ni kwamba utakuwa pamoja nasi, utakuwa kiongozi mkuu Roho wako. Basi ninakusihi na ukafunga milango yote ya ule mwovu shetani, Ibilisi akasikie muda na saa hii, na kanisikie na utawala wake wote. Hana mamlaka juu ya huduma hii. Ninakwenda nafunga milango yake. Rima kasika rakatako roko tiki sika ripatarankatako rima kasako rikatakasiko rokotika rima kasiki. Ninafunga utawala wako wote na mamlaka yako yote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi kabla ya kuendelea, nichukue nafasi ya kuweza kukushukuru mtoto wa Mungu mahali popote ulipo duniani. Wewe ambaye unapokea ujumbe na unajitoa kuweza kuniombea na kuombea watumishi wa Mungu na kumwombea Jesca Joseph ambaye anatuma ujumbe kila mara, anajitabisha, anajiachilia, anaacha shughuli zingine, lakini ili uweze kupokea ujumbe, uweze kufarijika kupitia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kumupitia yeye. Basi ninasema asante mtoto wa Mungu. Tena tunakuomba usiache kutuombea, usiache kutuombea usiku na mchana. Bila maombi yako haiwezekani. Shetani afurahie na huduma hii. Watu wakikuwa wanabadilika, watu wakikuwa wanafarijika, watu wakikuwa wanapokea uponyaji, wanazidi kumuona Bwana, wanazidi kuona mkono wake. Ibilisi afurahie, na ndio maana Ibilisi anapinga kama huduma hizi. Lakini mtoto wa Mungu, ninakusihi, ninakuomba, msaada wako wa maombi ni muhimu zaidi. Endelea unapoomba usiku na mchana. Kama unabarikiwa kupitia maombi haya, usisahau kuniombea, usisahau kumwombea mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Tuombee na tuendelee kusonga mbele, ili habari njema endelee kusonga mbele. Mungu aendelee kututumikisha kama vile mwenyewe anavyotaka, aendelee kutupaka mafuta kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi ninawashukuru na wale wanaoniambia waziwazi na usema, mtumishi, tunakuombea usiku na mchana.
Na uamini, nami ninawaombea. Ninapokuelekea kwenye maombi, ninawainua wale wanaozidi kuniombea, wanaojitabisha, wanaoacha kula, wanaoacha kunywa, wanaomaliza masiku kadhalika, wakiwa mbele za Mwenyezi Mungu na kuendelea kuniombea na kuendelea kuomba na kusema neno juu yangu, ili Mungu aendelee kunilinda, aendelee kuwa pamoja nami, aendelee kunimwagia Roho Mtakatifu na kunipa maarifa. Basi ninasema ubarikiwe sana. Asante kwa kwenda kumwombea tena pia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph, ila aendelee kusonga mbele, ila aendelee, Mungu aendelee kumtia nguvu na kuweza kumwezesha katika kazi ya kwenda kuitangaza habari njema. Watu waendelee kufarijika, watu waendelee kuona Mungu kupitia neno lake. Mtoto wa Mungu, usipungukiwe. Na vile vile tena ninazidi kuwaomba msaada, na hasa kwa wale ambao kundi ya maombi, wale tunaungana kuombea mahitaji, kuombea shida, ambao ile kundi ya maombi iko nyuma yangu na kuendelea kuniombea na kuombea mahitaji tunaoshirikiana. Ninaomba mtoto wa Mungu na kuomba tena kwa yule anaoweza kutuunga mkono, kuniunga mkono ili habari njema endelee kusonga mbele. Basi naamini kwamba kuna wengine ambao wameweza tolewa kuongezeka tena kwa wale ambao walikuwepo, kuna wengine wane na hawana simu, ili tuweze kuwa na mawasiliano, ili kupokea ujumbe au kuwapelekea mahitaji haraka. Naomba basi niombee Mwenyezi Mungu aniwezeshe, lakini wewe pia kama unaweza kuniunga mkono, kazi ya Bwana haitaenda bure. Unachokitoa, omba kwanza Roho Mtakatifu, umusiro wa Mungu. Usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Roho Mtakatifu, itakuwa ni bure. Kila mara ninasema, lakini Roho wa Mungu akakuelekeza kwamba inatakiwa ninunue hata simu moja katika watoto wa Mungu kwa ajili ya kujitoa na kuchukua msalaba wa Kristu, kuendelea kuombea wengine, kujitoa, kujiachilia kwa ajili ya wengine. Basi unaweza kuwasiliana, unaweza kunitumia message kuniambia, au unaweza kuwasiliana na mtumishi Jesca Joseph kupitia namba hizi hujumlisha 255 halafu 76 halafu 56 57 halafu 56 halafu 88 halafu 8. Unaweza uzipata hizi ukifungua video, unaweza upata namba hizi na uweze ukabisa wengine anaozihitaji, au unaweza utumia message, kunitumia message mimi kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hii ifuatazo, kujumlisha 31 halafu 6 halafu 8 halafu 77 halafu 88 halafu 6 halafu 9 halafu 4. Au unaweza kupitia kwa namba ambao ni ya Tanzania kujumlisha 255 halafu 7 halafu 7 halafu 1 halafu 7 6 4 4 13. Basi ubarikiwe mtoto wa Mungu kwa neema, na ubarikiwe wewe ambao ulio na moyo wa kuunga mkono ujumbe. Asante. Nasi tunazidi kuombea kwa maombi yenu. Bila maombi yenu huduma hii haiwezi kaendelea. Kwa Ibilisi na wivu zaidi kuona kwamba kama huduma hizi zinaendelea. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu Jesca ndiye alisema katika siku ya leo, akasema kwamba tazama, nyinyi sisi hatuko tena wageni, lakini ambao umekubali kumpokea Kristo kumfanya Bwana na Mwokozi, hauko mgeni tena, hauishi katika utumwa, lakini wewe unaishi ukitegemea uraia wa mbinguni. Wewe ni muraia wa mbinguni. Ndio maana akasema kwamba ili uweze upate uraia, alitoa mfano akasema yeye ni Mtanzania, na ili uweze upate uraia wa Tanzania kuna utaratibu unaopaswa kufuata, na sio hapo Tanzania tu, hata ikiwa uko Europa, Amerika, Australia, Kanada, ulimwenguni wote, katika mataifa yote, kama ili uweze kuwa muraia wa nchi hiyo kuna utaratibu unayofuata. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndiye akasema kwamba na sisi kuna utaratibu tunaopaswa kufuata, na utaratibu huo ni yule ambao Kristo alitufungulia, alitufundisha kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tumusifu Yesu Kristo.
Basi mtoto wa Mungu, nami katika ujumbe wa leo, unakuja ukufariji ili na Mungu anatuitia tufarijiane. Mara ngapi unaofarijika, unafariji mwenzako au unamfariji katika tabu? Haijalishi katika muda na saa unanisikia, ukikuwa katika kilio, uko katika kilio, uko katika tabu ya magonjwa, muda na saa unasema ni nani anaweza kunisaidia au ni nani anaweza kunifariji? Lakini anaoweza kufarijika ni Mungu peke. Mungu na yule atakapoweza kufariji ni kwa sababu alitumwa na Mwenyezi Mungu. Basi ninamshukuru Paulo, ndiye anasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu, yeye anayotufariji kwa tabu zote. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotokea katika waraka wa pili wa Wakorinto sura hiyo ya kwanza, sura ya kwanza nitasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 4, lakini ninakusihi wewe uweze kusoma hadi mstari wa 7. Soma kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 7. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema shukurani kwa Mungu. Atukuzwe Mungu na Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye huruma na Mungu mwenye kuleta faraja yote. Yeye hutufariji sisi katika tabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila tabu kwa faraja hiyo hiyo tunayopokea kutoka kwa Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia. Mtoto wa Mungu mahali ulipo. Tunasikia pale kanasema namshukuru Mwenyezi Mungu, anamtukuza kwa kuwa Mungu ndiyo mfariji. Hakuna katika tabu zetu. Tunajua kwamba kuna wakati unapokuwa katika shida na changamoto, na waliokuwa warafiki wanajitenga na wewe. Wale mlikuwa mnafurahia pamoja, mnakusanyika pamoja, mnakula pamoja, wanajitenga. Na ndio mara kila mara ninasema, kabla ya kumfanya mtu kuwa rafiki, mpime kwanza. Pima ukaone, omba Mwenyezi Mungu ukapime, na wakati wa tabu na wakati wa shida hautakosa kujua kwamba kutambua rafiki wa ukweli ni nani. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Na ndio maana Paulo akanawaambia Wakorinto na akimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu wetu, Mungu Bwana wetu wa Yesu Kristo, Mungu ambaye amemtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, anapaswa utukuzwa, anapaswa kuinuliwa, anapaswa kuabudiwa. Yeye ni Adonai, yeye ni Ashedai, yeye ni Mungu, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Mungu, ni Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shaka na Shadraka na Abednego. Yeye ndiyo na ufariji binadamu. Haijalishi unapitia katika changamoto na muda inawezekana uko katika kilio, lakini nataka niutangazie faraja ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Faraja hiyo hauwezi ukaipata sehemu yoyote, hauwezi ukaipata ulimwenguni. Mungu ambaye anakufariji, ambaye anaweza kufuta machozi na ambaye tena anaweza kusaidia, ni huyu Mungu ambaye ninakutangazia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Sio mganga wa chenyeji, sio mizizi, sio ujanja, lakini ninakwambia huyu Mungu, maana ninakwambia kwa kuwa nama amenifariji nikafarijika, na ndio maana leo ninakuja kukufariji na wewe katika tabu, katika shida nimezipitia, katika magonjwa nimeyapitia, lakini nimemuona Yesu akinifariji, nimemuona Yesu akinisaidia, akisema mwanangu, nimekuja kukusaidia. Haleluya, haleluya. Na ndio maana mtoto wa Mungu, nawe usiogope kulingana na changamoto unazopitia, kulingana na mateso unayoyapitia, lakini atukuzwe Mungu wetu, Mungu wetu ambaye anatufariji.
Na ndio maana neno la Mungu tena nasema kwamba yeye hutufariji sisi katika tabu zetu zote. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu, katika tabu zetu zote bila kupungukiwa. Hajachambua, hajasema tabu hizi, lakini katika tabu zote tunamuona Mungu, tunaona faraja za Mwenyezi Mungu. Mwambie shida zako, endelea kumwambia. Wewe unahitaji ufarijika. Wewe ambaye katika muda na saa hii unapita katika changamoto, ni machozi tu usiku na mchana, kwa sababu we ni mtasa, kwa sababu umeteseka, kwa sababu ya magonjwa, umetiwa hofu na madaktari, kwa sababu amekwambia wewe hautaisha hata mwaka utaumaliza. Karatasi zinaonyesha kansa, wanaonyesha kama umeenda tena, wanakwambia hali inaelekea kuwa mbaya, inazidi kuongezeka, inazidi kuwa vibaya, lakini Mungu anakuja kukufariji siku ya leo. Na uangamie imani yako, endelea kusimama. Ninakwambia na kukutangazia habari njema, nakwambia huyu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo asiyoshindwa. Tumusifu Yesu Kristo. Ninakwambia yale nimemuona katika maisha yangu, katika changamoto ambayo nimezipitia, kama kuungua, na mimi nimewahi kuungua hata mwaka mzima nazidi, masomo nikaacha, lakini nimemuona Yesu, nimeona uwezo wake, nimeona mkono wake, yeye hapungukiwe. Tumusifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa nini unaishi kama yatima? Unaishi kama hauna Mungu? Tuna Baba mbinguni. Mtangazie ndugu yako, mtangazie rafiki yako, mwambie mfanyakazi mnaokaa pamoja kwenye ofisi, yule mnaotumika pamoja katika majukumu kila wakati, mnaogopa. Usiogope, tuna Mungu mbinguni anahitaji kukufariji, na katika faraja zake hachambue, na yeye anatufariji katika tabu zetu zote. Katika aina ya tabu unapitia katika muda na saa hii, inawezekana umekosa mume wako, imewezekana umekosa ndugu yako, umekosa mke wako, umekosa mtoto wako, ndugu ya rafiki mpenzi, lakini ukaona kwamba ulimwenguni wote umekuangukia, ulimwenguni wote umeanguka kwako, umeona kama umebakia yatima. Lakini nataka nikwambie kwamba haujabakia yatima, haujabakia yatima. Ninakuletea habari njema. Mungu wetu ndio mfaraja anaotufariji. Mfariji wa ukweli ni Mungu wetu, na hata kuacha kamwe, hata kuacha mjane peke, hata kuacha yatima. Lakini ukiendelea kumtegemea, ukiendelea kumwamini, yeye atakaa pamoja na wewe. Tumusifu Yesu Kristo. Hii ndio habari njema ya siku ya leo, na ndio maana mtoto wa Mungu, lakini habari ya leo inatutuma na sisi tunasikia kwamba katika tabu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila tabu kwa faraja hiyo hiyo, haleluya, haleluya, tuliyopokea kutoka kwa Mungu. Wewe ambaye umefarijika, na ndio maana ninasema toa shukurani, mshukuru Mwenyezi Mungu, mshuhudie mahali ulipo, usiogope kumshuhudia yale aliyokutendea. Wafariji wengine, waambie kama Kristo anaweza, waambie kama Kristo anaponya, waambie kama Kristo hata uko peke yako umebakia ukikuwa mjane, lakini una Baba, kuna Mungu, kuna mume wetu ambao ni Mungu. Yeye atakuachilia kamwe wewe mjane. Wewe baba umebakia peke yako, lakini kama unamtegemea Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, hata kuachilia kamwe. Lakini leo ninatumwa kuwafariji, lakini na wewe ambaye umefarijika kupitia neno lake, kupitia ujumbe au mahala ambapo Mungu amekutoa katika magonjwa, amekuponya magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ambayo ilikuwa inakutesa, magonjwa ya kisukari ambayo ilikuwa inaambia unateseka, haitawezekana, hakuna dawa tena. Kwa nini usiwafariji wengine? Kwa nini usiwafariji wengine? Usiwapelekee faraja? Unatumwa kupeleka faraja.
Wapelekee faraja, mupe faraja jirani yako, huwa ambao mnatumika pamoja, akananungunika, akanalia, anatoa machozi, ameona ulimwenguni umemwangukia, ameona kwamba yeye ndiyo peke yake ndiye ameitwa mtasa, ndiye amepatwa na matatizo hayo. Mwambie kama wote ulimwenguni wote wanapatwa na mateso hayo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna tegemeo, kuna msaada mkubwa, na wengine wameteswa na magonjwa hayo, lakini wamemuona Kristo. Mwambie na wewe kama umemuona Kristo, lakini tunaopaswa tujitenge na uovu. Na ndio maana kila mara ninasema tusaidiane. Mshaurie ndugu yako, rafiki yako, usiendelee kumwambia tu mfurahie mambo ya dunia, kuongea mambo ya kawaida ya kufurahisha, na mnakula pamoja, mnatembea pamoja, lakini unaogopa kumwambia habari ya Yesu. Lakini ninakutuma wewe, ukikataa, ukiogopa kumshuhudia Kristo, na atakataa kushuhudia mbele ya Baba na wa malaika. Haleluya, haleluya! Tangaza habari njema katika njia mbalimbali, katika matendo yako, katika kuwafariji wengine, katika kuwatembelea wagonjwa, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuwasaidia walio na njaa, matoto yatima, wajane na wengine wote wanahitaji msaada. Endelea kumsikiliza Roho Mtakatifu. Musikilize Roho wa Mungu, ni mwaminifu, atakuelekeza, atakuonesha mahala ambapo kuna shida, kuna changamoto. Tumusifu Yesu Kristo. Ndiyo maana mtoto wa Mungu leo nakuletea habari njema. Mwambie tena ndugu yako ambaye anaishi katika hali ngumu, anaishi katika hali ya usharati, angala anaishi katika hali ya uzinzi, ya ushirikina. Mbona unaogopa kumwambia? Mwambie habari njema. Mwambie kama mimi ni msafiri. Mwambie kama mwelezee kama we ni msafiri, na mwambie kama na yeye ni msafiri. Atengeneze maisha yake, arekebeshe maisha yake na Kristo. Tumusifu Yesu Kristo, ili siku moja mwambie kwamba hapa duniani hatuna makao. Mwambie ukweli, na tumezaliwa tukikuwa na mikono tupu, na tutarudia kwa Baba ukikuwa na mikono tupu. Lakini tutarudia namna gani? Tutarudia namna gani? Leo akiniita, ninarudia namna gani? Ninarudia namna gani? Niko tayari kumuona. Nyumba yangu imekamilika. Kuna kitu nimenunua mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Hakuna atakapoingia nyumba ya mwingine. Hakuna atakapoingia nyumba ya mwingine. Hautakubali hata kupanga. Hakuna mpangaji. Ni lazima ukujenge nyumba yako. Ni lazima nikwambie habari ya ukweli. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Acha na wizi, acha na choyo, acha na majivuno yanayosababishwa na mali. Haujaleta chochote, hautapeleka chochote, baba, mama, binti. Na isikuwe sababu ya kumwacha Mungu. Na jana tulisema uangalie mambo uko nayo, isikuwe sababu umemwibia muda Mwenyezi Mungu. Leo hakuna muda wa kutafakari, hakuna muda ukaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu ya kusoma neno lake. Na neno lake ndiyo chakula, neno lake ndiyo njia, ndiyo inayotuonesha njia inayoelekea katika uhai, kwa kuwa yeye ndiyo neno. Tunamuona Kristo kupitia neno. Tumusifu Yesu Kristo. Farijiana, wafariji wengine, lakini utamfarijije kama na wewe utafarijika? Na ndio maana tunafarijika kutoka kwa Kristo, na ile faraja ile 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 tunaipeleka kuifarijisha wengine. Mwambie, simulia makuu na maajabu Kristo aliyokuambia, aliyokutendea. Waambie wengine, mbona unaogopa? Mshuhudie Kristo, waambie Kristo yupo, anatenda. Tukiangamia, tukiangania imani yetu, tukisimama kumtegemea, tuna Mungu mbinguni. Mungu wetu hashindwe. Tuna Mungu aliye na uwezo. Lakini tunapaswa kujitakasa. Tunajipaswa kutakasa. Tunapaswa kujitakasa. Kwa kuwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Manunguniko atakusaidia, hata kuponya. Inawezekana katika wakati wa kuomba au uweze kusoma neno la Mungu, unapakia, unanungunika. Mungu hanione mimi, Mungu hanione, nimeteseka. Manunguniko Mungu hapende. Jua tuna Baba, tuna Mungu mbinguni Aliyotupenda, aliyomtoa mwanake wa pekee, aliinuliwa mikono msalabani, alipigiliwa mijeledi, alipigiliwa misumari. Katika Injili ya Yohana 19 mstari wa 34, alivyoweka mikono msalabani, alichomwa mkuki, ukatoka damu, na damu inayotuosha na kutuponya roho na mwili. Haleluya! Basi mtoto wa Mungu, naamini kwamba tumeitiwa kufarijiana, tumeitiwa kusaidiana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Mimi peke sitaweza, na wewe peke utaweza. Tusaidiane ili sisi wote tuzidi kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Basi ubarikiwe. Ninaomba Roho Mtakatifu mwaminifu kupitia neno hili likufariji, akusaidie tena katika ule ufaraja uliopokea, uweze ufariji wengine. Usimulie makuu na maajabu Mungu aliyokutendea kwa ajili ya kuinua wengine, ya kuwaleta wengine kwa Kristo, ili siku moja na Mungu atakushukuru kwa ile kazi uliyoifanya njema. Ubarikiwe. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba tena utakaposikiliza ujumbe huu uweze kukutana naye, ukaguse moyo wake, ukaweza ukaa pamoja naye, ili neno hili, ili faraja atakapopokea kupitia neno hili, ili aipelekee mtoto mwingine kwa utukufu na heshima wa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuinua mahitaji. Tukiamini kama Mungu wetu ni mwaminifu kwa wale waliotuma mahitaji mbalimbali, wale waliotuma mahitaji, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu. Mimi sina cha kukusaidia, lakini ninachokiamini tu, ninaamini kama Yesu anaweza, bila kuangalia matatizo uko nayo, bila kuangalia shida uko nazo, bila kuangalia magonjwa uko nayo, bila kuangalia katika muda unasai uko kwenye koma, huku unapumulia kwenye mipira, au umesumbuliwa na ushirikina wa chawi. Kuna mambo yamo ndani ya tumbo lako, kuna vitu vinatembea ndani ya tumbo lako. Leo ukashike mkono wako, weka mahali pale unasikia kitu kinatembea, kikatoweke kwa damu ya Yesu. Usishangare unavyoona kama mwili wako unatulia, kwa kuwa kuna damu ambayo ina nguvu. Ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu, ni damu ya mwana wa kondoo. Twende mbele zake tumwambie Yesu, tunakuhitaji. Mwelekeze mkabidhi watoto wako. Watoto wako ni makahaba, ni wizi. Na mara popote unasema vitoto vya mama yule, baba yule ni vizi, ni makahaba, ni wavuta banki. Leo mbona unabaki unalia? Mwambie Yesu, hatuna msaada mwingine. Mwambie sina msaada mwingine, watoto wangu hawatarekebishwa usipowarekebisha wewe. Angalia kijana yangu, angalia mjukuu wangu, angalia watoto wangu wa binti yangu. Teketeza, ondoa ile pepo ambayo imekuwa ndani yao ya ukahaba, ya usherati, mwili unawaka. Tena mbele za Mwenyezi Mungu, inua ndoa yako, inua uchumbe wako, inua uchumi wako, inua mchumba wako, inua mwenzako wa ndoa. Ndoa inaelekea kuterereza, hiki naterereza iterereze shimoni, lakini Yesu mwambie, wewe mtasa, wewe ambao una shida, unakaribia kuelekea mahakamani, una shida na bosi wako, una shida na visa, una shida, mambo yake yamefungwa, inawezekana uko kambini haende tena, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu na ukamwita Yesu, simama, ingilia kesi yangu, ingilia proje yangu. Mwambie, kila mmoja mwambie, mwelekeze shida lako uko nayo. Mkazi, unahitaji kazi lakini umekosa, lakini mwambie Yesu, ninahitaji msaada wako. Mimi nimeshindwa, akili yangu, elimu yangu, filosofi yangu, siasa yangu haitaniwezesha, nimeshindwa, lakini ninahitaji msaada kutoka kwako. Nipe hekima katika kusimamia binadamu, nipe hekima niwasimamie kwa haki. Inawezekana nasikia uko ofisini, utumike kwa upendo na moyo wa upendo, kubali kumkaribisha Mungu. Tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu kuomba. Basi shika, weke mkono yule aliyoumia, yule ambaye hatikisike katika muda na saa hii.
Wewe mama, baba, kijana, binti, weka mkono mahali pale unaumia. Ikiwa ni tumbo, shika kwa mikono yako miwili tumbo lako, na hivi hivyo hivyo mjamzito, hivyo hivyo na mutasa. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumulilie, mwambie, mwelezee kama mtoto anamwelezea mama yake au baba yake. Shika mahali pale waliokuambia kuna kasa, mahali pale omba kwa ajili ya damu yako ambayo ni ya ukimwi, ili ukimwi utoweke, ukimbie kwa damu ya Yesu. Wewe ambao unasumbuliwa na mapepo kutoka kaburini, mitoni, kutoka milimani, akatoweke kwa damu ya Yesu, akatoweke muda na saa hii. Kwa ajili ya roho, preshe, kisukari, roho inashuka au inapanda kwa ajili ya damu, mwambie Yesu, bila wewe sitaishi, bila wewe sitaishi. Wewe ndiyo unaonilinda, wewe ndiyo uliyoweka roho ndani yangu. Haleluya, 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 haleluya. Basi tunaenda kuomba. Usijiachilie mtoto wa Mungu. Yesu yuko mahali hapa akusaidie. Mwelekeze shida yako, tatizo ya mwenzako, wafanyakazi wenzako, masomo yako, elimu yako, tumwelekeze Yesu. Safari yako mkabidhi Kristo, unayosafiri ila tawale. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante tena kwa ajili ya ujumbe wako. Asante katika siku ya leo, ujumbe nao unaenda kuwafariji watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana kwa yule mtoto ambaye huo baba, kijana, binti ambaye ameguswa na neno hili, na yule tena anahitaji kubadilisha maisha yake. Amechoka na maisha ya majivuno, amechoka na maisha ya rushwa, amechoka na maisha ya kuitwa mwizi, ya kuitwa mshirikina, kuitwa kahaba, lakini anahitaji kubadilisha maisha yake. Bwana, usinyamanze kimya. Bwana, ninaomba kuondoe ule mmea ambao ulikuwa umemtesa, pepo ya usharati, uzinzi, uongo, usharati, wizi iweze kuangamia, ya kula rushwa, ya ubaguzi wa kabila, mikoa, ya kutegemea, ya kiburi na mambo mengine kadhalika. Tembea Bwana Yesu, tembelea watoto wako, unahitaji wape moyo mpya, uondoe moyo ambao haukutii, umekuasi, moyo ambayo umekuasi ukauangamize, ukawangamize, upande moyo mpya, unyunyuzie maji. Rimakasika likatamarakatakasako rimakasiko romokotakasako ramakasako rikasako. Gusa watoto wako Bwana Yesu, tembelea moyo wa baba huyo, kijana huyo, tembelea binti huyo anahitaji kujua, anahitaji kufahamu, ukapande moyo mpya, achilia moyo mpya, achilia moyo mpya, angamiza moyo wa ushirikina, angamiza moyo wa usharati, wa uzinzi, ukaweza kuangamia. Shetani yakimbie, hiyo sio nyumba yake, hiyo sio makao yake, ila ambaye amekupokea Bwana, ambaye amekubali, amesema nimechoka, nimechoka na wizi, nimechoka na kusema uongo, nimechoka na majivuno. Mara masika rimatako pata tirimakatakasiko rimakasako, ukawape moyo mpya, ukawajalie moyo mpya, ukawanyunyuzie tena. Asante, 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 asante Yesu, asante Yesu, asante. Basi ninakusihi watembelee wote walio na matatizo ya tumbo, walio na matatizo wanaelekea kujifungua, wanaoitwa matasa, walio wagonjwa, walio watasa, Bwana Yesu, na kujifungua katika muda na saa hii, ambao ameweka mikono. Yesu, ninaomba achilia damu yake kadondoke. Gusa tumbo ya mama huyu anayoitwa mutasa, gusa tumbo ya binti huyu anayeelekea kujifungua. Angalia siku zimepita, lakini Yesu, ninajua muumbaji ni wewe.
Ulioweka kiumbe ndani yake ni wewe. Achilia damu yako yenye nguvu na mamlaka. Achilia damu yako Bwana Yesu, mupe aweze kujifungua salama, mupe mtoto tena aliyo hai Bwana, kwa uwezo na ushindi wa jina lako. Unaitwa Adonai, unaitwa Shaddai, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Shalome, Mungu wa amani. Achilia amani ndani ya mama huyo, ndani ya kuweza kujifungua salama. Gusa mikono ya wadaktari, gusa mikono watakapokuweza kumsaidia wanesingi Bwana, katika muda na saa hii anaokaribia tena, aliyo mjamzito, linda kiumbe chake Bwana, ende ukiutunza wewe Mwenyezi Mungu uliokiweka ndani yake. Ende usaidie wanaitwa tasa, wanaitamani kuitwa mama, wanahitaji kuitwa mama. Bwana, usiwaachilie kamwe wanaokutegemea, walioweka imani kwako. Hawajategemea mganga wa kienyeji, hawajategemea mizizi, lakini wametegemea jina lako, wametegemea wewe Adonai, wewe Ramakasirita Ramakatakasakoromokotiki, ukaiguse tumbo lake, ukaiguse tumbo ya mama huyo, tumbo ya mama huyo anayokulilia, anayotoa machozi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, asante Bwana Yesu, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako. Basi ninawaleta wagonjwa wote ambao wameshika mahali pana naumia katika muda na saa hii. Ameshika macho yake, ameshika meno yake, ameshika shingo lake, mafua yake, ameshika rubavuni mwake, ameshika kiuno chake, mguu wake, mkono wake, ameshika muda na saa hii. Bwana Yesu ameshika tumbo lake. Bwana ukatembee muda na saa hii, damu ya Yesu kadondoke. Naita damu yako Yesu, sio damu ya mnyama. Sitaita damu ya ng'ombe au ya mbuzi, sitaita damu ya kuku, sio damu ya nguruwe. Ninaita damu yako Bwana Yesu, damu ya mwana wa kondoo, damu inayoponya roho na mwili, ikaponye roho na mwili. Inapodondoka juu ya vidonda vya kansa vinakauka, inapodondoka juu ya vidonda vya kisukari vinakauka, inavyodondoka juu ya presha hiyo inakuwa sawa, ambaye kunashuka inarudia mahali ambapo ilikuwa, ambaye kunapanda inarudia mahali palipokuwa. Kwa uwezo wa jina lako Yesu, ninaita damu yako, damu yake kadondoke. Gusa mama huyo, binti huyo, kijana huyo ambaye ameamka na maumivu, mafua amefunga na funguliwa, Bwana ukayafungue. Magonjwa ya virusi nateketezwa, magonjwa ya kansa na kimbia, rimasa rikasa rakasa siko rikasiko rita tatarakatato rimakasako ripa tanto tarikatakasiko. Damu ya Yesu inaenda kutembea, inapita ndani ya tumbo lako, inapita ndani ya macho yako, ikapite ndani ya miguu yako, ikapite ndani ya mikono yako, inapita ndani ya mafua, inapita ndani ya ruavoni mwako, ndani ya uso wako, ndani ya mikono yako, ndani ya vidonde vya vidonda ambavyo vilikuwa vinakutesa muda na saa hii. Kwa damu yako Bwana Yesu, ninaamini kansa inatoweka, ninaamini ukimwi unatoweka kwa damu yako Yesu Mesia. Kisukari sio kitu, vivimbe sio kitu, miguu ilikuwa imevimba, Bwana ninafungua. Haijalishi imefungwa, haijalishi Bwana hawa wameteswa na kishirikina, magonjwa yanateketeza, vile kunatembea ndani ya tumbo lako vinatoweka kwa sasa, vinakimbia, vinaachilia, vinaachilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu ninaita. Shetani anakimbia, shetani anakimbia. Rikasako rimataka, rikasako ramataka, rimataka, rimataka. Ninateketeza, kuta zinaanguka, moto unawaka kutoka mbinguni, milima inaanguka, mbonde inaanguka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatangaza jina lako Yesu, ni jina linaoponya, ni jina linaofungua, ni jina lilokuya majina yote. Ni kwa utukufu wako, ni kwa heshima yako Bwana, ukaonekane juu ya mama huyo ameteseka. Haijalishi amekuwa namna gani, haijalishi amewekwa kwenye chupa, chupa muda na saa hii inaenda kupasuka, kigango cha ushirikina inashindwa. Bwana, uachilie afya yake, achilie afya yake. Ninatangaza uponyaji, ninatangaza kuachiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, Kuwa huru ndani ya Yesu, kuwa huru katika muda na saa hii. Afya yako Bwana, afya ya mtoto wako asimame tena. Amelala muda mrefu kitandani, amelazwa muda mrefu hospitalini, hata familia haina pesa ya kulipa, hawana fedha ya kulipa. Bwana, angalia Bwana, ameteseka, wanalia, wanasema tutalipa nini? Oh Jehova Yesu, siyoshindwa, Yesu wenye huruma, uwaone watoto wako wanaoteseka katika maombi kwa ajili ya magonjwa. Bwana, ukawaguse, ukawasaidie mahala ambapo madawa ameshindwa, lakini wewe haushindwe. Wewe unaitwa Jamadari, unaitwa Adonai, wewe ni Alfa na Omega, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale utaendelea kuwaponya. Asante Bwana Yesu, ninawaleta walio wenye ndoa, ninawaleta wandao waramakasirita marakata kusoromokotikisiki. Ninatangaza amani ndani ya ndoa hiyo, ndani ya ndoa ya amani natangaza, naita amani ndani ya familia hiyo, ndani ya watoto wako, ndani ya wajukuu wako, ndani ya wafanyakazi, ndani ya ofisi yako. Ninatangaza amani, wasaidie wasafiri. Bwana tawala, Bwana funga milango yote ya shetani, ajali zilizoandaliwa na ule mwovu shetani, ninazifunga kwa jina lako Bwana Yesu. Tawala mtoto wako, tawala Bwana Yesu wavuvi, endelea kuwasaidia, endelea kuwaona na kuwalinda. Angamiza Bwana Yesu shetani anapowatafuta, ukaweke shimo kubwa asiweze kuvuka, kwa uwezo wa damu yako Bwana. Utukufu na heshima ni vyako. Asante kwa wale wanahitaji mchumba, asante kwa wale utakapowapa chumba, asante kwa wale utakapowasaidia katika uchumi, kwa yale yote utapowatendea Bwana. Wanaokulilia na kukushirikisha, wasaidie Mungu wetu. Wewe ndio msaada wetu, wewe ndio faraja yetu, wewe ndio mponyaji. Maisha yote iko mikononi mwako. Utukufu na heshima vikurudilie kwa yale ambayo umeyatenda, kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao unaenda kuwasaidia. Asante Mwenyezi Mungu, na yale mahitaji sijainua, basi ukayakamilishe wewe. Ninajua wewe ni mwaminifu, nami ninaomba na kuamini, nina imani na neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi nikutakia asubuhi njema, mtoto wa Mungu, mchana mwema, jioni njema, usiku mwema, kulingana mahali ulipo. Lakini usisahau kwamba Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na ukatafakari juu ya mwisho wako. Kila mara nitafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi kamwe, nitaogopa dhambi. Haleluya! Basi nikutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akipenda, tutazidi siku ya kesho. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Kwa heri, mtoto wa Mungu. Amina.